Mimi niliweza kujitoa na nikasema kabisa mimi liwalo na lile, navaa jezi yangu ya Simba na kilemba changu, hata kama nikipigwa mimi nimelizia, nimepigwa kutokana na mapenzi yangu, kile ambacho kilichokuwa kinaniuma miaka yote, leo hii mimi nitaenda nitapata furaha. Na kweli Bwana Mwenyezi Mungu si Asumani, walianza kupata wao goli, sisi tumetoka, Al Hilal ametoka nyuma akapata goli. Basi bahati nzuri kamera nazo za Azam zikawa zimenipitia nikiwa naonyesha furaha yangu na mpaka kupelekea ku training huko ambapo kunapoendelea. Lakini yale ni mapenzi ambayo nimeyaonyesha ya dhati kutokana na mazingira Yanga wao walianza kutufanyia sisi mashabiki wa Simba au wapenzi wa Simba.
Kwa hiyo kifupi, wewe umekifanya hichi kitu kwa sababu Yanga walikosa uzalendo wa kuwapokea wageni.
Yani wao wamekosa uzalendo wa kuweza kutusapoti sisi endapo tunashiriki katika michano ya kimataifa, na walikuwa wanampa sapoti kubwa Ibenge. Hata airport wakawa wanaenda kumpokea. Mbali na airport wao wakawa wanamwandalia mazingira mbalimbali ya kuweza, na hadi mbinu ya kuweza kukutana na Simba wakawa wanamwandalia. Umeona? Kwa hiyo yale mazingira mimi binafsi yalikuwa yananiuma. Kwa hiyo ndio maana unaona hichi kilichotokea mimi nilikuwa na furaha kubwa kuwahi kutokea kwenye maisha yangu baada ya kupata Al Hilal goli, kwa sababu naamini kabisa kile ambacho uchungu ambao nilikuwa naupata juzi umekuwa umeisha. Na ndio maana ukaona nimeshangilia lile goli kwa furaha kubwa yani.